Na secretary ndiye anaweka hizo pesa,
Make sure you see the secretary and give the money.
ili tukienda katika crusade nyingine
So that when we go to another crusade,
uweze kuahidi kama umeshatoa hii ingine.
you will pledge after giving this one.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tafadhali kama hujatoa hakikisha umemalizana na mambo ya crusade, kwa sababu ndio ilikuwa kwamba hizo pesa ndio bado zinaenda kupaint hizi madirisha.
Please. If you have not given, continue giving and make sure you pay because we want to do some repair.
Tunaelewana?
Are we together?
Tuhakikishe tumekamilisha. Wapendwa, mambo ya kuahidi isifanye ukatoka kanisani.
Don't leave church because of giving.
Maana penye utaenda pia unaweza enda mahali pale tena waahidi tena ukatae kutoa tena, hivyo iwe tabia ambayo itakufata
Because you can develop a character. You go to another place and
na huwa inaenda ikifunga mtu.
it will capture you.
So tuhakikisha kwamba tunakamilisha
Make sure you complete,
na Mungu atatenda mema katika maisha yetu.
and the Lord will bless us.
Naendelea kutoa hiyo matangazo nikiendelea kuwapatia muda wa kutoa.
I'm giving us time to give.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Wale ambao wapendwa, kama unajua kwamba umekuwa submitted to Jesus,
If you know you have surrendered to Christ,
acha kuwa anaitwa absenteeism.
don't miss church.
Sunday ikifika haukuji church.
You miss to come to church on Sunday.
Wapendwa, hii tabia tulikuwa nayo tukiwa high school, tukiwa primary.
We used to behave like that when we were in primary school.
Mimi hata nakumbuka walimu wakienda strike ndio nashangilia.
I can remember when we could have opportunity not to go, we were celebrating.
Tafadhali kuja kanisani.
Please come to church.
Kwa sababu ukiangalia kanisa vile iko sahi,
Because when you look at the way the church is today,
watu wenye walikuwa Sunday wako wapi?
the people who are here on Sunday, they are not there.
Wako wapi?
Where are they?
Tuone umuhimu wa Injili,
We need to see the importance of the gospel
ndiposa ukuje uone umuhimu wa kazi.
so that you can see the importance of work.
Lakini sisi tumeona umuhimu wa kazi
But for us, we see the importance of the job
tukaacha umuhimu wa Mungu.
and we neglect the work of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nimemalizia mahali pale.
So I'm wrapping up there.
Anataka kuweza kuomba. Acha tuweze kuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante Mungu wa mabwana kwa mapenzi yako ya siku ya leo, kwa ajili ya ujumbe ambao umeleta mahali hapa, Mungu aliye juu mbinguni. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amehudumu. Acha Mungu wa mabwana uweze kuzidi kumtia nguvu Mungu wa mabwana na kuwaweka katika viwango zingine katika huduma zao, Mungu aliye juu mbinguni. Acha waweze kuzidi kushuhudia makuu yako, na Mungu tutaliinua jina lako. Asante kwa ajili ya kila mmoja, hata wale ambao Mungu wa mabwana wamekutolea siku ya leo, Mungu wa mabwana, na wafunika na damu yako Mungu aliye juu mbinguni. Acha waweze kuwa na kibali, na hata wale ambao Mungu wa mabwana hawajawezewa, Mungu aliye juu mbinguni, na wafunika na damu yako Mungu wa mabwana, na nena kibali katika maisha yao, na nena Mungu wa mabwana uzidi kuwafundisha, Roho Mtakatifu azidi kuwafundisha kwa ajili ya matoleo, Simba wa Yuda, ya kwamba Mungu wa mabwana watakapokuwa na kibali mahali penye wataenda, Mungu wa mabwana watarudi kuleta shukrani Mungu wa mabwana kwa makuu ambayo umewatendea, Simba wa Yuda. Asante kwa ajili ya kila mmoja Mungu aliye mahali hapa, tunaliinua jina lako na tunakutukuza. Sifa na utukufu zikurudie, maana wewe unaweza Mungu wa mabwana. Naomba kwa ajili ya yeyote ambaye ako mahali hapa na ako na udhaifu wa mwili, yeye ambaye ni mgonjwa, anatuma neno lako la uponyaji katika maisha yake, ya kwamba mahali alipo aweze kupata uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao walikuja mahali hapa wakiwa na matatizo, Mungu wa mabwana, wakaleta mzigo mahali hapa, acha vile ulisema kwamba wakuletee, iweze Mungu kubaki mahali hapa, na wakitoka waweze kuwa wepesi na kushuhudia makuu yako. Asante maana umeinuliwa, hakuna mwingine kama wewe. Tunakuhitaji Mungu wa mabwana, uzidi kutuongoza, utuangazie Mungu wa mabwana katika hii huduma, tuweze kuona makuu yako na tuweze kuona hatima zetu, maana wewe unaweza. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen, amen.